Na karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu. Na kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo FC ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 12:30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga atakuwa ni mwenyeji wa mchezo huu akimwalika Namungo FC. Na tukumbuke mechi ya kwanza waliweza kukubali kupokea kichapo cha goli za kutosha kutoka katika klabu ya Yanga. Sasa kocha mkuu msaidizi Cedric Kaze amesema tuko kwenye uwanja wetu wa nyumbani mbele ya mashabiki wetu, naamini watajikuza kwa wingi na sisi tutakwenda kupambana ili tupate ushindi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kocha msaidizi Cedric Kaze alipokuwa akiongea na vyombo vya habari juu ya mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo ambao unatarajiwa kupigwa leo Februari 4 mwaka 23. Kocha mkuu wa Yanga Profesa Nasri Nabi amesema kwamba kikosi kiko katika utimamu na ukamilifu wa hali ya juu ambacho kinampa imani kwamba wataenda kufanya vizuri, na kikubwa zaidi amesema Khalid Aucho tayari ameshakuwa yuko fiti, hivyo anaweza kumtumia leo, kwa maana kuna wachezaji wengi anatamani wapate muda wa mapumziko kwa ajili ya mechi ya kombe la shirikisho ambapo inatarajiwa kupigwa Februari 12 ya mwezi huu. Na Profesa Nabi amesema kwamba wachezaji wapo ambao watakosa kikosi cha leo. Amesema Mayele huenda akawepo nje ya kikosi kulingana na uhitaji au project yao kubwa iliyo mbele yao, au huenda akamtumia kwa dakika chache na kuweza kumpumzisha, lakini Kennedy Musonda huenda akawa naye amepewa dakika chache za kuweza kutumikia kikosi cha Yanga kwa siku ya leo kusudi kumwandaa kwa ajili ya project ya mechi inayokuja ya kombe la shirikisho. Aziz Ki pamoja na Mamadou Doumbia huenda wakawa ni wachezeshaji wakuu kwa mchezo wa leo, kwa maana wao amesema atawapa nafasi ya kuendelea kuonesha zaidi kwenye mchezo wa leo kusudi waweze kuisaidia timu kupata matokeo. Mr. Professor Nabi amesema kwamba ana kikosi kipana ambacho anaamini akipangilia vizuri anaweza akapata matokeo kwa mchezo wowote kwa kulingana na idadi ya wachezaji waliokuwa nao na quality ya mchezaji mmoja mmoja kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo FC. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi, basi nikwambie uko sehemu sahihi, weka comment na sisi tutapita nayo. Ulikuwa nami Ngoswe Brand, until next time, bye bye. Sina la ziada tena.